Judges chapter number 13.
Waamuzi 13.
We bless the Lord. Verse number 1, verse number 2. Again, the children of Israel did evil in the sight of the Lord, and the Lord delivered them into the hand of the Philistines for 40 years. Verse number 2, it says, Now there was a certain man from Zorah of the family of the Danites, whose name was Manoah, and his wife was barren, and she had no children. Verse number 3, and the angel of the Lord appeared unto the woman and said unto her, Indeed, now you are barren and have borne no children, but you shall conceive and bear a son. He says, Now therefore, please be careful not to drink wine or similar drink. Give me the other King James. This one is diluted. Now therefore, beware. Yes, I pray thee. When I speak like this, I feel like I'm closer to God. Very serious. Even the devil knows. Drink not wine nor strong drink, and eat not anything unclean. For lo, thou shalt conceive and bear a son, and no razor shall come on his head, for the child shall be a Nazarite unto God from the womb, and he shall begin to deliver Israel out of the hand of the Philistines. May God bless his word.
Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Amen.
God is with us today.
Mungu yu nasi leo.
And this day I will talk to us on a simple subject for a few minutes on building with God.
Na kwa dakika chache leo hii nitazungumza nasi kwa somo la kichwa kujenga na Mungu.
I know many times we have built for God
Mara mingi tumemjengea Mungu
that is visible, that is seen,
anayeonekana na inaonekana,
but there is also building with God.
lakini pia kuna kujenga na Mungu.
Because God is interested in us being part of his workmanship.
Kwa hiyo sababu Mungu angependa tuwe pamoja naye katika kufanya kazi.
He has plans for us,
Ana mipango kwetu,
good plans for us,
mipango mizuri kwetu,
but he will want us to be involved.
lakini angependa tuhusike.
God will not want you, God will not want to do anything minus human beings.
Mungu hangependa kufanya chochote pasipo mwanadamu.
He will want your participation.
Angependa kuhusika kwako.
The building with God
Kwa hivyo kujenga na Mungu
is building a people for him,
ni kumjengea watu yeye,
is working with him.
ni kufanya pamoja naye.
When you are building with him,
Wakati unajenga naye,
then you get instructions from him.
kwa hivyo utapata maagizo kutoka kwake.
He gives the pattern,
Yeye anapeana mtindo,
he gives the plan,
anapeana hiyo mchoro,
he gives the resources,
anapeana rasilimali, anapeana na nguvu,
he gives the strength, and he receives the glory.
na anapokea utukufu.
Israel did evil in the sight of the Lord.
Israeli wakafanya maovu mbele ya Mungu.
God gave them into the hand of the Philistines for a few years, only 40.
Mungu akawapeana kwa mikono ya Filisti kwa miaka michache 40 tu.
That was the reward of evil.
Hiyo ikawa ni thawabu ya maovu.
God had done them no evil.
Mungu hakuwa amewatendea ovu lolote.
They did evil in the sight of the Lord.
Wao walitenda maovu machoni pa Bwana.
God did not stop them
Mungu hakuwakomesha
because he gave them the free will to choose.
kwa sababu aliwapatia uhuru wa kuchagua.
When they did evil,
Walipofanya maovu machoni pa Bwana,
in the sight of the Lord, he gave them to the hand of the Philistines.
akawapeana mikononi pa Wafilisti.
Philistines were weaker than Israel.
Wafilisti walikuwa wadhaifu kuliko Israeli.
Their gods could not be compared to the God of Israel.
Miungu yao haingelinganishwa na Mungu wa Israeli.
But because Israel did evil in the sight of the Lord,
Lakini kwa sababu Israeli ilitenda maovu machoni pa Bwana,
she was given into the hand of the Philistines,
akapeanwa mikononi mwa Wafilisti,
so that the Philistines could do whatever she could to Israel.
ili Wafilisti waweze kufanya kile ambacho Waisraeli wangefanya.
40 years is a generation.
Miaka 40 ni kizazi.
So there is a generation that was born in captivity,
Kwa hivyo kuna kizazi kilichozaliwa katika utumwa,
that got married in captivity,
wakaoana katika utumwa, wakafanya kazi katika utumwa,
that were working in captivity. And many of them believed that that was their lifestyle.
na wengi wao wakaamini hayo ndiyo yalikuwa maisha yao,
Yet God had not forsaken them.
bali Mungu hakuwa amewaacha.
When you face a turbulence in your life,
Wakati unakumbana na mawimbi kwa maisha yako,
never assume that God has forsaken you.
usipuuze ati ni Mungu amekuacha.
God is still minding your welfare.
Mungu bado anajali maisha yako,
He is still interested to have you with him.
bado ana haja kuwa na wewe ama wewe uwe naye.
So for 40 years, we don't see them glorifying God.
Kwa hivyo kwa miaka 40 hatuoni wakimtukuza Mungu,
But when God decided to have mercy on them,
lakini Mungu alipoamua kuwa rehemu,
because he will definitely have mercy on his people,
kwa sababu ni hakikisho kwamba atakuwa na rehema kwa watu wake,
it is just a matter of time.
ni wakati tu ndio tunatazamia.
Captivity may be there, but it's just a matter of time.
Utumwa unaweza kuwepo, lakini ni kwa muda tu.
John 16:33.
Yohana 16:33.
I write to you these things that ye may have peace.
Na waandikieni mambo haya kwamba mpate amani.
In this world you will have trouble.
Katika ulimwengu huu mtapata shida,
But be of good cheer,
lakini mfurahie
because I have overcome the world.
kwa sababu nimeushinda ulimwengu.
It says trouble is bound to come,
Anasema mateso yatakuja,
but expect God's visitation.
lakini tarajieni mtembeleo wa Mungu.
Genesis chapter number 50.
Mwanzo 50.
Israel is given good news.
Israeli wanapewa habari njema.
Joseph is speaking to his brethren.
Yusufu anazungumza na ndugu zake
And he says, hey, surely I go the way of my fathers.
na anasema, mimi kwa kweli nilienda njia ya baba zangu,
I am dying.
mimi ninakufa.
But God will surely visit you. That's verse 25.
Mstari wa 25.
It says, he took an oath to the children of Israel and said, God will surely visit you.
Yusufu akawapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu anawajia ninyi,
Ye shall carry up my bones from hence.
nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu.
He was giving them a prophecy in the midst of a tribulation.
Alikuwa anawapatia unabii katikati ya mateso.
God will surely visit you.
Mungu kwa hakika atakutembelea.
This is a God that I am talking about this morning,
Huyu ndiye Mungu ninayemzungumzia asubuhi hii,
who does not forget his people.
ambaye hajawahi wasahau watu wake.
I think Isaiah 43:19, he speaks and says, behold, I do a new thing.
Isaya 43:19 anasema, nitaifanya kitu kipya,
It shall spring forth now.
itazaliwa sasa.
Shall ye not know it?
Je, hamtaitambua?
I will even make a way in the wilderness
Hata jangwani nitaifanya njia
and rivers in the desert.
na mito pale jangwani,
That when he comes in,
ili wakati atakapokuja
he is doing a new thing.
anafanya kitu kipya.
So Israel are in captivity
Kwa hivyo Israeli wako katika utumwa miaka 40,
40 years.
They've even forgotten about the goodness of God.
Hata wamesahau wema wa Mungu.
40 years, nobody testified of the goodness of God.
Miaka 40 hakuna aliyeshuhudia wema wa Mungu.
But God's time came.
Lakini wakati wa Mungu kafika.
And when he came, because any time when God comes in,
Na alipofika, wakati wowote Mungu anapokuja,
he seeks for a man.
huwa anatafuta mtu.
If he can find a man,
Atakapopata mtu,
the CV of the man that God seeketh after
wasifukazi wa mtu ambaye Mungu anamtafuta
is a man who is thinking like him,
ni mtu anayewaza kama Mungu,
who is believing like him.
anayeamini kama Mungu.
So when he says in the book of Ezekiel that, behold, I sought for a man to stand in the gap, 33.
Anaposema katika kitabu cha Ezekieli, tazama natafuta mtu atakayesimama kwenye pengo,
There's a criteria of a kind of a man that is looking for.
hiyo ni mojawapo ya vipengele ambayo anaangalia yeye Mungu.
That should be 33. A man that can stand in the gap.
Mtu ambaye anaweza simama kwenye pengo,
A man that is thinking like God.
mtu anayewaza kama Mungu.
I sought for a man to stand in the gap so that I do not destroy them.
Nilimtafuta mtu asimame kwenye pengo ili nisije nikawaangamiza.
He is seeking for such a man.
Anatafuta mtu kama huyo.
We can build,
Tunaweza jenga,
but when we don't build with him,
lakini tusipojenga pamoja naye,
it sums up to vanity.
yote inakuwa bure bilashi.
He says in his word
Anasema kwa neno lake,
that when a man builds a house, or he who builds a house,
anasema wakati mtu anajenga nyumba,
he builds in vain
anajenga bure
if the Lord is not with him.
kama Mungu hayuko pamoja naye.
And that should be Psalms 127.
Hiyo ni Zaburi 127.
They that labor, labor in vain. They, except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Except the Lord keepeth the city, their watchman waketh but in vain.
Asipoijenga nyumba Mungu, wao wanaojenga wanafanya kwa bure. Bwana asipoulinda mji, walinzi wakesha bure.
It is in vain if it is not with him.
Ni bure kama hayuko pamoja nanyi.
So he looks for a man that can stand in the gap.
Kwa hivyo anamtafuta mtu ambaye anaweza simama kwenye pengo.
Who is this man that can stand in the gap?
Je, ni nani huyo anaweza simama kwenye pengo?
Then Psalms number 1
Na Zaburi mlango wa kwanza
tells us about this man.
yatuambia kuhusu huyu mtu.
He says, blessed is the man
Anasema amebarikiwa ama heri mtu yule
that walketh not in the counsel of the ungodly,
asiyeenda kwenye shauri ya wasio wenye haki,
nor standeth in the way of the sinners,
wala hakuketi barazani penye, wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
nor sitteth in the seat of the scornful.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
That this man is blessed
Kwamba huyu mtu ni wenye heri
if he does not stand, or if he does not walk with the ungodly,
asipotembea na wasiomjua Mungu,
nor stand with the sinners,
wala kusimama na wakosaji,
nor sit with the scornful.
wala kuketi barazani penye mzaha.
Then this is a man that is looking for.
Kwa hivyo huyu ndiye anayetafuta Mungu.
Because the ungodly change our thinking.
Kwa hivyo, kwa sababu masuala yasiyo ya kiungu yanabadilisha mawazo yetu.
The scornful change our talk.
Barazani wenye mzaha wao wanabadilisha pia kuongea kwetu.
The sinners change our lifestyle.
Wenye dhambi wanabadilisha mitindo yetu ya maisha.
So that when God comes in,
Kwa hivyo wakati Mungu anaingilia ndani,
he misses us in action.
anatukosa tukifanya kitu,
Because we are not thinking like him.
kwa sababu hatuwazi kama yeye, hatuzungumzi kama yeye, hatuishi pia kama yeye.
We are not talking like him. We are not living like him. Genesis chapter number 11.
Mwanzo 11
Now, from verse number 1, now the earth,
kuanzia mstari wa kwanza.
the whole earth was of one language and one speech.
Wakati huo dunia yote ilikuwa lugha moja na msemo mmoja.
He says, and verse number 2, sorry, and it came to pass as they journeyed from east, they found a place in the land of Shinar and they dwelt there.
Watu walipoelekea upande wa mashariki wakafika kwenye tambarare katika nchi ya Shinari, nao wakaishi huko.
Verse number 3, good news. They said one to another, Go to, let us make brick and burn them thoroughly. And they had brick for stone, and slime had they for mortar.
Mstari wa 3, habari njema, wakasema wao kwa wao, njooni tufyatue matofali na tuyachome vizuri kwa moto. Walitumia matofali badala ya mawe na lami kwa ajili ya kushikamanisha hayo matofali.
And the good news is, as they say, let us go, let us build a city and a tower whose top may reach the heaven. Let us make and make us a name, lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth.
Habari njema, wakasema njooni tujenge mji wenye minara ambayo utafika hadi mbinguni, ili tujipatie jina tusije tukatawanyika usoni pa dunia yote.
Verse number 5.
Mstari wa 5,
And the Lord came down to see the city and the tower which the children of men builded.
Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Building as men,
Kujenga kuna jina.
working very hard, but without God.
Wanatia bidii sana, lakini pasipo na Mungu.
God came to see what man can do without him.
Mungu akaja kuona kile ambacho wanadamu wanaweza fanya pasipo yeye.
And when he arrived, he said, behold, these people is one.
Na alipofika akasema, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja, wana lugha moja,
They have one language. Whatever they began to do,
chochote walichoanza kufanya
nothing can be restrained from them.
hakuna kile ambacho wangekupungukiwa kwayo, hata chochote ambacho wamewazia tu, wameunganika pamoja, chochote wanafanya haiwezi simamishwa.
Even that which they have imagined. They have joined themselves together. Whatever they are doing, it cannot be stopped. Were they righteous people? No.
Wenye haki wanajua,
They joined together.
wakaunganika pamoja
They were working very hard.
wakiwa wanatia bidii sana.
God was not in their agenda.
Mungu hayuko katika ajenda zao,
They wanted to reach heaven.
wakataka wafikie mbingu,
The one in heaven came to see.
lakini yule mwenye mbingu akaja kuona.
They were so engrossed in their work that they did not realize he was among them.
Walikuwa wamezuiliwa sana kwa kazi zao mpaka hawakutambua kwamba yu kati yao.
It was easy to mess their plan.
Ilikuwa rahisi sana kuharibu mipango yao.
What did God do?
Mungu akafanya nini?
He said, let us go down and there confound their language,
Akasema, haya tushuke huko tuwachafulie usemi wao,
that they may not understand each other.
wasiweze kusikilizana.
You cannot build if you don't understand each other.
Huwezi kujenga kama hamuelewani.
If you're building with God, you must understand each other.
Kama unajenga na Mungu lazima muelewane.
He speaketh, thou hearest.
Wewe akifikiri, wewe unasikia.
When he saith, thou doest.
Akisema, wewe unatenda.
When he asketh, thou answerest.
Akiuliza, unajibu,
So that you understand each other.
ili muweze kuelewana.
We are in the book of Judges.
Tuko katika kitabu cha Waamuzi.
God has come down.
Mungu ameshuka,
Captivity is over.
utumwa umeisha.
God wants to deliver them.
Mungu anataka kuwakomboa
He is looking for a man
na anamtafuta mtu
who is thinking like him.
anayewaza kama yeye.
40 years later,
Miaka 40 baadaye,
a man who has the embers of fire.
mtu ambaye ana nini moto,
Somebody whose ash can still produce fire.
mtu ambaye jivu zake bado zaweza toa moto,
Somebody who's thinking of God delivering Israel.
mtu ambaye anawaza vile Mungu atawakomboa Israeli.
For 40 years he found nobody thinking about him.
Kwa miaka 40 hakupata hata mmoja akimwazia.
Nobody was ready.
Hakuna aliyekuwa tayari.
So God took the long haul,
Kwa hivyo Mungu
the long route, the long way.
akachukua njia iliyo refu na akaamua,
And he decided that he found a woman who was thinking like him,
akapata mwanamke aliyekuwa akiwaza kama yeye, lakini hakuwa tayari kwa kazi.
but not ready for the work. So God used her
Kwa hivyo Mungu akamtumia
to bring the way to the people.
kuleta njia kwa watu.
Manoah's wife was at least righteous.
Mke wa Manoa kwa kiasi fulani alikuwa mwenye haki.
So God decided to use her.
Kwa hivyo Mungu akaamua kumtumia.
God told her, I know your condition.
Mungu akamwambia, najua hali yako, miaka 40 imepita, Wewe ni tasa, hujawahi zaa hata mwana,
40 years later, you're barren. You have not borne a son. But thou shalt conceive and bring forth a son.
lakini wewe utashika mimba na utamzaa mwana.
She believed against all odds.
Akaamini kinyume na matarajio yote.
40 years later, she believed.
Miaka 40 baadaye akaamini.
The question is, 40 years later,
Swali ni, miaka 40 imepita,
can you still believe in this God?
bado unaweza muamini huyu Mungu?
That you can think like him?
Kwamba unaweza waza kama yeye
That when he says you shall conceive,
anaposema kwamba utapata mimba,
40 years later you say amen.
miaka 40 baadaye bado unasema amina.
When he says I'm doing a new thing, you still believe.
Akisema nafanya kitu kipya, bado unaamini.
Can God find you still believing?
Bado Mungu atakupata ukimwamini.
Can he find you still trusting?
Bado atakupata ukimtumainia.
Can he find you thinking like him?
Bado atakupata ukiwaza kama yeye.
Can he find you still talking the language of faith?
Atakupata ukizungumza lugha ya imani.
In his searching, he found Manoah's wife,
Katika kutafuta kwake akampata mke wa Manoa aliyekuwa tasa.
who was barren. That means she was confirmed, tested and confirmed barren.
Yeye alikuwa amepimwa na imethibitishwa yeye ni tasa.
Even heaven was aware.
Hata mbingu zikajua ni tasa.
But she had a heart for God.
Lakini alikuwa na moyo wa Mungu.
She still believed something would still happen.
Bado aliamini kuna kitu kitafanyika.
Even in tribulation, her heart still believed that this God is true.
Hata katika mateso, moyo wake bado uliamini huyu Mungu ni wa kweli.
Even though it has taken 40 years,
Hata kama imechukua miaka 40,
this God can still do something new.
bado huyu Mungu anaweza kufanya kitu kipya.
God is looking for somebody who can still affirm him as God even after tribulation.
Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama na aseme yeye ni Mungu hata baada ya mateso,
That after some times he can still say God is able to do.
ambaye baada ya wakati fulani atasema Mungu ana uwezo wa kufanya.
One time, a friend of mine invited me to dedicate his house.
Wakati fulani rafiki yangu akaniita niende niombee nyumba yake.
He had just retired from the Revenue Authority.
Alikuwa amestaafu kutoka kwenye forodha.
So I went in and we were so happy.
Nikaenda na wakawa wamefurahi.
A great house.
Nyumba nzuri.
The ones like the one that Aluo that has Jesus and money can build. You know what I'm talking about. Thank you.
Majumba ambayo mashemeji wenye pesa na wanamjua Mungu ndio wanaweza jenga.
And we were so happy about it.
Tukafurahi sana kwa hiyo.
And we were asking questions.
Na tukaulizana maswali.
So we asked him, how long did he take to build?
Tukamuuliza imechukua muda upi kujenga?
And he said he laid the foundation 17 years ago.
Akasema msingi niliuweka miaka 17 imepita.
We dedicated it 17 years later.
Tukaiombea miaka 17 imepita.
This is not affordable housing. This is one man's house. Simple. 17 years.
Hii si nyumba zile ambazo tunajua zinajengwa. Hii ni miaka 17 mtu mmoja nyumba.
Just a house.
Nyumba tu.
17 years.
Miaka 17.
But he still says, God has helped me.
Lakini bado anasema Mungu amenisaidia.
That by the time I'm dedicating it, it is debt free. 17 years, 17.
Kwamba wakati ninaiombea hakuna deni miaka 17.
We have a generation that if it does not happen within 6 months, they say God is not there.
Tuna kizazi ambacho isipofanyika kwa miezi 6 wanasema Mungu hayupo hapa.
17 years.
Miaka 17.
The embers of the fire of God was still in his heart.
Mchocheo wa nguvu na moto ya Mungu bado ilikuwa mikononi mwake.
Somebody that is still thinking about God,
Mtu ambaye bado anawaza kama Mungu, anazungumza kuhusu Mungu, akishuhudia Mungu.
talking about God, testifying of God. And the good news is that he said, God has been faithful. 4-bedroomed house, 17 years. God has been faithful.
Bado alikuwa anasema Mungu amekuwa mwaminifu hata kama nyumba ni ndogo na imegharimu miaka 17.
It is not how long it takes, it is whom you are building with.
Haijalishi imechukua muda gani, kinachojalisha ni umejenga na nani.
40 years later, Manoah's wife still believes.
Miaka 40 baadaye, Manoa, mke wa Manoa bado akaamini.
She does not tell the angel what she is unable to do,
Hamwambii malaika kile asichoweza kufanya,
how she has failed before,
Jinsi vile ameshindwa kule nyuma,
the prognosis of her condition,
vile hali yake ilivyo hivyo prognosis,
she just says,
aliamka tu akasema itafanyika.
it will be done. She believes.
Aliamini.
When you are building with God, you must still believe in God.
Unapojenga na Mungu, salia kumwamini Mungu, usikate tamaa.
Don't give up. God wants somebody who still believes.
Mungu anataka mtu ambaye bado anaamini,
A man or a woman that he can build with.
mme au mke ambaye bado anaweza jenga naye.
But there was a condition.
Lakini kulikuwa na hali.
But before the condition, can God find you still believing?
Lakini kabla ya hali, je, bado Mungu atakupata ukimwamini?
Still thinking like him?
Wawaza bado kama yeye.
It says, let the mind that was in Christ be also in us.
Sema wacha mawazo yaliyokuwa katika Kristo yawe ndani yetu pia.
We think like him.
Tuwaze kama yeye.
That when God wants to do something,
Ili kwamba wakati Mungu anataka kufanya kitu,
you have found time with him.
umepata muda na yeye.
You have spent time with him.
Utatumia muda wako na yeye.
That what he is saying,
Wakati anasema,
you already know.
wewe tayari unajua,
Because you have spent time with him.
kwa sababu umekuwa na muda na yeye.
So you are speaking his language.
Kwa hivyo unazungumza lugha yake.
God is coming through.
Mungu anakupitisha.
Joseph kept on telling them, God will surely visit you.
Yusufu alizidi kuambia Mungu atatembelea,
Even if it was a lone voice.
hata kama ilikuwa sauti moja,
But God needed somebody to build with him.
lakini Mungu alihitaji mtu wa kujenga na yeye,
Somebody that can consent or affirm what God is telling the people.
yule ambaye anaweza thibitisha hii ni Mungu anaambia watu wake.
Can you still carry God's message to the next generation?
Bado atabeba ujumbe wa Mungu kwa kizazi kingine.
There was a condition.
Kulikuwa na hali.
Judges 13, verse number 3.
Waamuzi 13 mstari wa 3.
It says, oh, good news. The angel appeared. Okay, shall conceive. Verse number 4, sorry. It says, now therefore beware, beware, I pray thee, drink not wine nor strong drink.
Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi.
Don't eat anything unclean.
Usile chochote najisi.
He says, you have stayed this way, even though you are not where I want you to be.
Amesema umekuwa hivi, na hata kama hauko mahali nataka uwe,
But I want to put something in you.
nataka nikuwekee kitu ndani yako.
It is my thing. But I want to use you.
Ni yangu, lakini nataka nikutumie.
Because the system changed.
Kwa sababu mtindo umebadilika.
Every man that I want to use must be born
Kila mtu ambaye nataka nimtumie lazima azaliwe, achukue hiyo hatua.
to take process. So what I want to do, I just want to incubate it for 9 months.
Kile nataka kufanya, nataka tu niitunze kwa miezi 9.
And I want you to be that vessel
Na nataka wewe uwe hicho chombo unibebe, kwa sababu hicho kitu
to carry it for me. Because that thing is going to begin to deliver Israel.
inaenda kuanza kuikomboa Israeli.
Carry it for me for 9 months.
Nibebe kwa miezi 9.
This is a condition.
Hii ndiyo
Drink not wine,
sheria, ni usinywe divai
nor any strong drink.
ama kileo chochote kizito.
Why was God telling her that?
Kwa nini Mungu alimwambia haya?
Was she a drunkard?
Je, alikuwa mlevi?
Maybe.
Pengine.
Did she have the potential of drinking?
Alikuwa na uwezo wa kunywa?
Maybe.
Pengine.
Because there are some people who don't drink, not because they have no choice. Oh, they don't drink because they don't have money yet.
Kuna watu ambao hawanywi tu kwa sababu hawana pesa.
I'm not looking at anybody.
Na simtazami yeyote.
When they have little money, they think they can drink.
Wakiwa na pesa kidogo wanahisi wanywe.
So he's saying, you are a potential drunkard.
Sema wewe una uwezo wa kunywa,
And because I'm going to bless you,
na kwa sababu naenda kubariki.
there are people when I bless, they lose their minds.
Kuna watu nikishawabariki wanajipoteza.
If your blessing can still fit your wallet, that is not what I'm talking about.
Kama baraka zako zinatoshea kwenye kibeti chako, hayo sio ninayozungumzia.
If you can still count your blessing and sleep like a baby, that's not what I'm talking about.
Kama unaweza hesabu baraka zako kisha ulale fofofo, hiyo si ninayozungumzia.
I'm talking of a blessing that denies you sleep.
Nazungumzia baraka zinazokunyima usingizi.
Money that when you put in your house, you reinforce security. You know what I'm talking about?
Pesa ambazo ukiweka kwa nyumba yako unazidisha usalama.
You begin to suspect that your wife can steal from you. That's what I'm talking about.
Unaanza kumshuku mkeo anaweza kuibia. Hayo ndio nazungumzia.
You count and recount.
Unahesabu tena na tena.
You close the door and lock it.
Unafunga mlango na kufunga.
And reinforce it.
Na unazidisha usalama.
And then change where you hid the money. You know what I'm talking about?
Na unabadilisha ulikoficha pesa.
A friend of mine, Bishop George Kennedy, God bless your soul.
Rafiki yangu Askofu George Kennedy, Mungu akubariki.
He preached somewhere for 4 days.
Alihubiri mahali siku 4.
And they gave him an honorarium that is just much more than they give me here. A little bit more than what they give me here.
Kisha bahasha yake ikawa kubwa kidogo zaidi ninayopokea hapa.
So they gave him one
Wakampatia moja.
10,000 US dollars.
10,000 dola za Marekani.
He told me he went to his room.
Akaniambia akaenda kwenye chumba chake.
He counted.
Akahesabu, akathibitisha, akathibitisha, ikamchanganya.
He confirmed. He affirmed. It confused him. There was a safe in the room.
Kulikuwa na mahali salama kwenye nyumba, akaifungia ndani.
He locked it in. When he hit the bed, he opened again to confirm.
Alipoenda kwenye kitanda akarudi akafungua kuhakikisha,
He pushed the hotel bed to the door. Thank you.
akasukuma kitanda cha hoteli kwenye mlango.
He confessed that he could not sleep that night.
Akakiri kwamba hangeweza kulala usiku huo.
His flight was the next day, but he didn't sleep.
Ndege yake ilikuwa ya kesho yake, lakini hakuweza kulala.
There is money
Kuna pesa
that does not confuse people.
ambayo haichanganyi watu,
It reveals their true character.
inafunua tabia ya kweli ya mtu.
I know. How many want to know their true character?
Wangapi wangependa kujua tabia zao halisi?
Ask God for money.
Uliza Mungu akupe pesa.
Say, God, I don't know my character. Help me to know my true character.
Mimi sijui tabia zangu, nisaidie nijifahamu.
Can God still find you willing?
Je, Mungu atakupata bado uko hiari?
He says, don't drink.
Anamwambia usinywe divai.
This which I want to carry is pure.
Kile ninachotaka ubebe ni takatifu.
Don't drink wine.
Usinywe divai.
I know. I wish I was preaching in a bar. It could have made sense. Here it does not make sense. That's so? If I tell you not to drink, it seems like it does not make sense.
Ningehubiri
That's so?
ninapokuambia usinywe ni kama haipatani na wewe.
Yeah, you are the one I'm talking to.
Wewe ndiwe nazungumzia,
Because you are a potential drunkard.
kwa sababu una uwezo wa kunywa.
Thank you. Thank you very much.
Asanteni sana.
He said, don't drink wine.
Anasema usinywe divai.
And some are saying, is wine bad?
Wengine wanauza divai ni mbaya.
That is how drunkards normally argue.
Hivyo ndivyo walevi wanabishana.
He said, don't drink wine.
Sema usinywe divai.
I don't know the content of wine.
Sijui ina pombe kiasi gani,
But he said, what I want to do
lakini ninachotaka kufanya,
needs you to upscale your standard.
nataka upandishe juu viwango vyako.
I want to build with you.
Nataka nijenge na wewe.
So if I'm not a drunkard, why should you be a drunkard?
Kama mimi sinywi, mbona wewe unywe?
Thank you.
Asante.
You know, the way you are quiet,
Jinsi vile mmenyamaza,
you are making me affirm that I'm in the right congregation.
mnanihakikishia kwamba niko katika umati ulio sawa.
But deliverance is coming.
Lakini ukombozi waja.
I have prayed for you that after you are converted,
Nimeshakuombea ya kwamba baada ya kuokoka
you may strengthen the brethren.
unaweza tia nguvu wapendwa.
He said, don't drink alcohol and don't eat anything unclean.
Akasema usinywe divai na usinywe chochote najisi.
For how long did God expect her to keep herself?
Je, ni muda gani Mungu alitarajia ajitunze?
9 months.
Miezi 9.
I saw something that was demonic, and I cast it out. This brother came over and he said, man of God, you need to talk to my wife. They were expecting a baby. And he said, talk to my wife. So I called her over and I said, what's the problem? The wife said, there's no problem. It is just cravings, cravings, cravings. So I say, what is? The wife said, no, it is not me, it is the baby. So I say, what is the baby craving? He says, the baby just wants Tusker, a cold one, cold, cold, cold. He says, then I said, no, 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 no. I said, that is not craving. That is a demon of alcoholism.
Nilisema hiyo si kutamani, ni shetani wa ulevi.
Hey. Hey. I said, no, that is not craving.
Hiyo si kutamani.
How did the baby know there is Tusker?
Je, mtoto alijuaje kuna Tusker baridi?
And cold one.
Baridi.
I said, no, this one does not need prayer.
Sema hii haihitaji maombi.
Those are the things we ask. How many are you?
Hii ni baadhi ya vitu ambavyo tunauliza, mko wangapi?
What is your name?
Unaitwa nani?
For how long have you been here?
Na umekuwa hapa miaka gani?
You say, come out in the name of Jesus Christ.
Unavikemea vitoke kwa jina la Yesu.
What craving is that?
Tamanio gani hiyo?
You say, it is not the baby. You are a drunkard.
Ni mtoto. Wewe ndiwe mlevi.
I was a bit polite, so I told her, kneel down, my sister, kneel down.
Nikakuwa mpole kidogo, nikamwambia dadangu piga magoti.
I said, lift up your hands.
Inua mikono juu.
Close your eyes.
Funga macho.
I said, repeat this prayer after me.
Nikasema rudia haya maombi nyuma yangu.
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
I am a sinner.
mimi ni mwenye dhambi, nisamehe.
Forgive me. Because I told her, you have never been born again.
Nikamwambia haujawahi okoka.
Thank you.
Asante.
Drink not wine.
Usinywe divai wala vileo vikali.
No strong drink. Why?
Kwa nini?
Because of what you are carrying for God.
Kwa sababu ya kile unachobebea Mungu.
If you are building with God, it must be according to his standards.
Kama unajenga na Mungu, lazima iwe kutokana na viwango vyake.
Live according to his standards.
Ishi kulingana na viwango vyake.
Talk the way he talks.
Zungumza anavyozungumza.
Walk the way he walks.
Tembea anavyotembea.
Because he's doing a new thing.
Kwa sababu anafanya kitu kipya.
There are things that must not be found where God is.
Kuna vitu havipaswi kupatikana mahali alipo Mungu.
If you build with him, you must understand his language.
Kama unajenga na yeye, lazima uelewe lugha yake.
If you build with him, you must walk the way he's walking.
Kama unajenga na yeye, lazima utembee anavyotembea,
You must believe the way he's believing.
uamini anavyoamini.
When Manoah came back later in the evening,
Manoa aliporudi baadaye jioni,
the wife said, while you were away,
mke wake akamwambia, ulipokuwa mbali
a man of God came.
mtu wa Mungu alikuja.
Because she had not seen an angel for 40 years.
Kwa sababu miaka 40 hakuwa amewahi muona malaika.
It looks like a man of God.
Anaonekana kama mtu wa Mungu.
Because the character of a man of God can be told even 40 years later.
Tabia ya mtu wa Mungu inaweza onekana na kuelezewa hata miaka 40.
And he told me, I will conceive.
Akaniambia, mimi nitashika mimba, nitamzaa mwana.
I will bear a son. And he told me not to drink wine, no strong drink.
Na akaniambia nisinywe divai wala vileo vikali.
So saying, if you are thinking of buying wine here, please don't bring me no wine.
Kwa hivyo kama unafikiria kununua divai hapa, tafadhali usiniletee.
And the husband said, let us pray to God.
Na mume wake akasema, wacha tumuombe Mungu.
So 40 years later, there was somebody who was still praying to God.
Kwa hivyo miaka 40 baadaye kulikuwa na mtu ambaye bado angeweza kuomba kwa Mungu.
God never forgets.
Mungu hasahau.
God never forsakes.
Mungu hakatai.
God still hears.
Mungu bado anasikia.
God still listens.
Mungu bado anasikiza.
40 years later, God can still hear.
Miaka 40 baadaye Mungu bado anaweza sikia.
Exodus chapter 3, verse number 7.
Kutoka 3 mstari wa 7.
I have surely seen the affliction of my people. I have surely seen the affliction of my people
Nimeyaona mateso ya watu wangu ambao wako kwenye Misri.
which are in Egypt. I have heard their cry.
Nimesikia kilio chao,
I know their sorrows.
ninajua majuto yao.
This is a God who sees, he hears, and he knows.
Huyu ni Mungu ambaye anaona, anasikia, anajua.
Then in verse number 8, I am come down to deliver them.
Katika mstari wa 8, nimekuja chini kuwakomboa.
God sees, God hears, God knows, God comes.
Mungu anaona, Mungu anasikia, Mungu anajua, Mungu anakuja.
40 years later, God sees, God hears.
Miaka 40 baadaye Mungu anaona, Mungu anasikia.
God knows.
Mungu anajua.
God comes.
Mungu anakuja.
No matter what you are facing, if you are building with God, know that you are building with a God who sees, God who hears, God who knows, and God who comes.
Haijalishi unakumbana na nini. Wakati unajenga na Mungu, ujue unajenga na Mungu anayeona, Mungu anayesikia, Mungu anayejua na Mungu anayekuja.
When you are building with him, it is not in vain.
Wakati unajenga na yeye, si kwa bure.
God still answers.
Mungu bado anajibu.
Doesn't matter how long it takes.
Haijalishi itachukua muda gani.
God hears.
Mungu anasikia.
God sees.
Mungu anaona.
God knows.
Mungu anajua.
God comes.
Mungu anakuja.
Give him something to hear.
Mpatie kitu atakayosikia.
Show him something to see.
Muonyeshe kitu ataona.
Make him know something.
Mfanye ajue kitu,
Because surely he will come.
kwa sababu hakika atakuja.
Visitation will come.
Mtembeleo utafika.
It doesn't matter how long it takes.
Haijalishi itachukua muda gani, Mungu bado atakuja.
God will still come. Build with him.
Jenga na yeye,
It is not in vain.
si kwa bure.
Keep on building with him.
Zidi kujenga na yeye.
It will come. Even after 40 years, it will come.
Itakuja hata kama miaka 40 itapita.
In January, I took one of my sons, Eric, to... We did a long journey from Nairobi to be a blessing to somebody.
Januari nikachukua mwana wangu Eric kwa safari ndefu kwenda mahali ili awe baraka kwa mtu.
We called the person when we were 1.5 hours away.
Tukampigia simu yule mtu tukiwa tumekaribia saa 1:30 hivi.
So I called him to ask whether he was home.
Tukapiga kuuliza kama alikuwa nyumbani.
He confirmed he was home.
Akathibitisha alikuwa nyumbani.
So I told him I'm coming for tea.
Nikamwambia mimi nakuja kwa ajili ya chai.
1.5 hours notice.
Nikampatia wakati wa saa 1:30.
Even if you're going to get the sugar from the sugarcane, 1.5 hours, you can be ready.
Hata kama ulikuwa unatafuta sukari kutoka kwa miwa, saa 1:30 utakuwa umeipata.
He gave us direction, we went to his home.
Akatupatia mwelekeo tukafika kwake.
There is a man of God that I met in 1999 when I was an old person,
Ni mtu wa Mungu ambaye nilikutana naye 1999 nikiwa mzee,
serving God, thoroughly dividing the word of the truth.
akimtumikia Mungu. Yeye akielezea neno la Mungu kwa undani.
So we drove in his home late in the evening. We got in at night.
Tukaingia kwake majira ya usiku.
And the wife is an African woman.
Na mkewe ni mwanamke wa Kiafrika.
An African woman does not ask you, will you take tea?
Mwanamke wa Kiafrika hakuulizi, je, utakunywa chai?
They give you tea so that you can reject.
Wanakupatia chai ili uweze kukataa.
This is not Europe.
Hapa si uzunguni.
In Europe, we ask people, will you eat?
Uzunguni tunauliza watu mtakula.
Here we eat until we say we cannot eat anymore.
Hapa sisi tunakula mpaka tunasema hatuwezi kula tena.
So when we were through, I told him, no, I was just around, so I decided to see you.
Tulipomaliza kusema nilikuwa tu maeneo haya nikaamua tu nikuone.
He said, what was happening? I said, no, nothing. We just came to see you
Nini imefanyika? Tumekuja tu tukuone.
and take tea.
Na tukunywe chai.
So when we were through, I told him, oh, we forgot your gift.
Tulipomaliza
As we were leaving, he said, we forgot your gift in the car, so come, we give you.
tukasema tuna kipawa chako tulikiwacha kwa gari, njoo tukupatie.
When they came to the car,
Walipokuja kwenye gari,
we took the logbook and the keys and handed to him and took our backpacks and left.
tukachukua cheti cha gari na funguo tukamwachia, tukabeba mizigo yetu tukaenda.
So we left them crying, and they shouted until neighbors came. They wondered what is wrong, and we couldn't talk to their neighbors. Why do people cry when... Okay, thank you. If you don't know, you will know very soon, because I have heard, I have seen, I know, I have come to deliver.
Kama haujui utajua hivi karibuni, kwa sababu kuna anayejua, anasikia, anafanya na hata atakuja.
It was late. That's around 8 o'clock. So I told Eric, let's leave the place.
Ilikuwa usiku, tumechelewa kiasi, nikamwambia Eric twende.
They were so confused. We left them there.
Tukawaacha hapo wakiwa wamechanganyikiwa.
We lacked means to get to the nearest city, that is Kisumu.
Tukapata kitakacho kutufikisha Kisumu haraka.
We couldn't get.
Tukatafuta hatukupata.
Hey, some villages need God.
Baadhi ya vijiji vinahitaji Mungu.
How can a county headquarter lack a vehicle to the next town at 8 p.m. A revival is coming.
Maeneo makuu ya kaunti inakosa aje gari ya kutupeleka mjini saa 2 ya usiku. Uvuvio waja.
30 minutes later, we saw a lorry carrying sand. We became part of the sand.
Dakika 30 baadaye tukaona lori imebeba mchanga, tukajiweka juu.
We enjoy. We're enjoying ourselves.
Tukafurahia.
Happy are we.
Tumefurahi.
And God did him well.
Na Mungu akamtenda mema.
It is not that that man could not buy a vehicle.
Si hati yule mtu hangeweza kununua gari.
The ability was not there.
Uwezo haukuwepo.
The desire is there.
Tamanio lipo.
He has served all his life.
Ametumikia Mungu maisha yake yote.
He is a man who left campus and reported to ministry.
Ni mtu aliyetoka kwenye campus na akaingia kwenye huduma.
A first-class honor.
Yeye alipata degree ya kwanza.
Heard the voice of God.
Akasikia sauti ya Mungu.
But the city could not respond.
Lakini mji haukukubaliana.
And now he's happy.
Sasa amefurahi.
Maybe I will come to your city next.
Pengine nitakuja kwenye mji wako wakati huu.
God has a very bad habit of blessing people who don't expect. That is God.
Huyo ni Mungu.
God comes.
Mungu ucha.
When you build with God, He will reward you.
Ukijenga na Mungu atakuthawabu.
He told me when he went to the pastor's fellowship to testify.
Kaniambia tulipoenda katika ushirika wa wachungaji kushuhudia,
No, I think he called after 1.5 weeks.
alipiga baada ya majuma 1.5.
That's when he came back to his senses. I pray that God blesses you until 1.5 weeks later is when you revive.
Naomba ubarikiwe hadi ipite muda fulani ndipo ujikumbuke.
He said when he went to the fellowship to testify,
Anasema alipoenda kwenye ushirika kushuhudia, wakasema haiwezekani.
they say it cannot happen. It can't happen.
Haiwezekani.
But luckily there was a lady, when we gave notice that we were going in, there was a lady who was roped in by the pastor's wife to help prepare meals for us.
Lakini kuna binti ambaye tuliposema tunaenda huko alichukuliwa na mke wa mchungaji kwenda kumsaidia.
So she said, I was there.
Akasema mimi nilikuwepo.
I saw it.
Niliona
When you build with God, there are witnesses who will see the reward of the building.
unapojenga na Mungu kuna mashahidi ambao wataona thawabu.
Build with God.
Jenga na Mungu.
In whatever you do, build with God.
Chochote unafanya, jenga na Mungu.
You are a potential builder.
Wewe ni mjenzi mtarajiwa.
Keep yourself. For what you carry,
Jiweke vema kwa kile ambacho unabeba, ni ya Mungu.
it is of God. 9 months later, Samson came, and the results are evident.
Miezi 9 baadaye Samsoni akaja. Matokeo yanaonekana.
Deliverance started to come for the children of Israel.
Ukombozi ukaanza kuja kwa ajili ya wana wa Israeli.
When you build with God, it is not in vain.
Unapojenga na Bwana sio kwa bure.
The time you spend in prayer is not in vain.
Wakati unaotumika katika maombi si ya bure.
What you are doing is not in vain.
Unachofanya pia si kwa bure.
In all you do, build with God.
Kwa yote unayofanya, jenga na Mungu.
Let's put a comma there.
Wacha tuweke kikomo pale, koma pale.
I will come before the next general elections
Nitarudi kabla ya uchaguzi ujao.
to continue building with God.
Niendelee kujenga na Mungu.
The Lord do you well.
Mungu akutende mema.
May God surprise you.
Wacha Mungu akushangaze.
May the end of your building not be in vain.
Wacha mwisho wa mjengo wako usiwe wa bure.
The Lord will surely visit you.
Kwa hakika Mungu atakutembelea.
The Lord will surely visit you.
Mungu kwa hakika atakutembelea.
When the service was going on, we identified our neighbors in the service. I was trying to confirm his Pastor Dick is my neighbor, but we're told he's my neighbor. So the neighbor you identify, just tell them, God will surely visit you.
Mwambie jirani, Mungu kwa hakika atakutembelea.
God will surely visit you.
Mungu kwa hakika atakutembelea.
May God do you well.
Amen.
The hand of God is with us.
Mkono wa Mungu unasi.
God is healing people in this service.
Mungu anajenga watu katika ibada hii.
God is healing somebody who came in with some shoulder pains
Mungu anaponya mtu aliyekuja na uchungu mabegani,
on your right shoulder.
kwenye mabega yako ya kulia.
I speak life in the name of Jesus Christ.
Na nena uzima kwa jina la Yesu Kristo.
I speak to the bones to respond and the muscle to respond to the word of God.
Na nenea mifupa na nyama iitikie neno la Mungu.
In Jesus' name, receive your healing.
Kwa jina la Yesu pokea uponyaji wako.
God will surely visit you.
Mungu kwa hakika atakutembelea.
God bless you.
Mungu akubariki.
We will see you.
Amen.